Mamia ya familia maskini na wasiojiweza kutoka kaunti ya Wajir wamenufaika na kambi ya matibabu bila malipo. Kambi hiyo ambayo ilikuwa inashughulikia matatizo ya macho kwa siku 3 ililenga wazee na watoto kutoka familia maskini ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za matibabu. Mwanahabari wetu wa Wajir Ahmed Hussein na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni afueni kwa mamia ya familia maskini na wasiojiweza kutoka kaunti ya Wajir baada ya kufaidika na kambi ya matibabu bila malipo. Kambi hiyo ambayo ilifanyika katika hospitali ya rufaa ya Wajir iliwezeshwa kwa ushirikiano na shirika la Baitul Mal ambalo limejitolea kubadilisha maisha ya jamii maskini.
Operate people from 1 month, 2 months, up to 18 years. And it have a big impact on their life. Really, it will add value to their lives. We are very grateful to Baitul Mal, to the donor who supported the activity.
Shughuli hiyo ya siku 3 ililenga wazee na watoto kutoka familia zenye changamoto za kifedha. Ugas Sheikh ambaye ni mwenyekiti wa mamlaka ya masoko ya mitaji alipongeza mpango huo.
Is very significant because those are one of the most vulnerable. You can imagine this little girl is coming from over 100 and something kilometers away. I know the village she's coming from. And that is the difficulty we have in this place. The facilities are not working as they should.
Kambi hiyo imewapunguzia mzigo wanawake wenye uwezo mdogo wa kifedha ambao hawawezi kumudu kusafiri hadi Nairobi au kupata matibabu kutoka kwa hospitali za kibinafsi.
We agreed with the team, we shall operate any eye condition which is operable. This is the beginning, but we are going to continue, inshallah, until really join hand with the authorities here to eradicate this cataract, both for adult and children, inshallah.
Shirika hilo pia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Wajir ilianzisha mradi wa kisima cha maji kwa wakazi wa Balad Rahma, eneo bunge la Tarbaj. Kisima hicho kitasaidia kutatua changamoto za kudumu za maji katika eneo hilo.
Knowing that situation, I think this is a game changer for this community. It will solve a lot of their problems. Water tracking and sourcing for water has been a big challenge over the years that they've been here. And now that, alhamdulillah, Allah has blessed us to be able to do this, we feel confident that we will be able to solve that problem on the long term.
Ahmed Hussein, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Wajir inatukamilishia awamu ya kwanza.